Ezekieli 7 mstari wa 23. Karibu.
Ufue mnyororo, kwa maana nchi hii imejaa hukumu za damu, nao mji umejaa udhalimu.
Neno ufue mnyororo ni neno ambalo linatumika kwa watu wanaofanya uhunzi, kutengeneza vitu ambavyo vinahusiana na chuma chuma. Biblia inasema ufue mnyororo, maana yake tengeneza mnyororo. Tengeneza mnyororo, maana yake unatengenezwa mnyororo ambao specific unatayarishwa kwa ajili ya special assignment. Maana yake ni mnyororo ambao katika lugha ya uhalisia ni zaidi ya huu nilioshika hapa. Ni mnyororo ambao unatengenezwa, unatayarishwa kwa ajili ya group ya watu, kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mnyororo ukifungwa mahali popote, anaweza akatokea mtu akaukata, lakini muhunzi anapoambiwa tengeneza mnyororo ambao ufue mnyororo, maana yake tengeneza mnyororo ambao specific una kazi maalum na kazi maalum ambayo iko ndani ya huo mnyororo. Ni kwa sababu ndani ya ardhi, maandiko yanasema kwa maana nchi hii, kiashiria cha nchi ni sehemu ya ardhi yenye mipaka yenye uhalali. Tunaposema hii ni nchi ya Tanzania, kuna mahali ambako kwenye boda, aidha ni Tunduma au Namanga, kuna mahali ambako nchi yetu ikifika ina ukikomo, na inapofika hapo kwenye ukikomo, maana yake kuna mipaka ambayo iko kisheria. Tunaposema nchi tunamaanisha ardhi ambayo inakaliwa na watu, na watu wanaokaa katika hiyo ardhi ambayo ndio nchi, wanasababisha nchi iitwe taifa. Umeelewa pointi yangu vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumzia nchi, ndipo na ukoo wako upo ndani ya nchi, na ukoo wako kwenye kijiji unachotokea, na wenyewe pia katika ardhi ya familia ya ukoo kuna mipaka specific, ambayo hiyo mipaka ndio inatoa kitambulisho, identity ya kwamba katika boma hili hawa wakina Mushi, identity ya kwamba kwenye lile boma, kwenye ile nyumba wanakaa watu fulani, ni mipaka yao ya ardhi, ni mipaka yao ya ardhi. Mnyororo ambao unatengenezwa ni kwa ajili ya hukumu ya damu. Mnyororo unaotengenezwa ni kwa ajili ya hukumu, ambao hukumu hiyo ni kwa sababu ya damu. Na hukumu hii ya damu ndio inasababisha mnyororo utengenezwe. Na tunapozungumzia mnyororo, maana yake ni kitu ambacho kitaunganisha kizazi. Na mnyororo ukishatengenezwa ukawekwa kwa sababu ya hukumu ya damu, maana yake wanaunganishwa kwenye huo mnyororo, wanaingizwa katika utumwa. Mtumwa hana freedom, Hana uhuru. Mtumwa hana uhuru. Hatua za mtumwa zinategemea maamuzi ya anayemtumikia. Mnyororo ambao unatengenezwa ni mnyororo ambao kama ni kwenye ardhi ya kina Mushi, kama ni kwenye ardhi ya kina Frenki, mnyororo huo unahakikishwa ya kwamba watu wote kwenye vizazi wameunganishwa. As long as wanatokea kwenye hiyo ardhi kwa ajili ya hukumu ya damu. Kwa nini hukumu ya damu? Maana yake ni kwa ajili ya adhabu inayotolewa kwa sababu ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Na udhalimu. Kuna vitu viwili, hukumu ya damu na udhalimu. Hukumu za damu ni adhabu ambazo zinatolewa kwenye ardhi, na adhabu hizo zinazotolewa kwenye ardhi zinahusisha waliokuwepo kwa wakati huo na watakaofuata na watakaokuja na watakaokuja. As long as wao ni sehemu ya hiyo ardhi, yani hata ikatokea kule kijijini kwenu, kule kwenye asili ya kuzaliwa, walihama wakahamia Morogoro, wakati asili ya kuzaliwa ni Bukoba, ardhi yenye nguvu kwao haitakuwa ardhi ya Morogoro. Nisikize kwa makini. Ardhi yenye nguvu kwao haitakuwa ardhi ya Morogoro. Ardhi yenye nguvu kwao itakuwa ni ardhi ya kule Bukoba. Mambo ya kiroho ni tofauti. Unaweza ukakana uraia wa nchi, lakini hauwezi ukakana uraia wa kwenye ardhi ya kwenu spiritually. Maana kuna mtu akasema kwa mateso ya nyumbani kwetu kwenye ardhi, si bora niikane ardhi ya kwetu. Hauwezi ukaikana kwa jinsi unavyofikiria, ni lazima uishughulikie kwa kanuni za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza kwa habari ya hukumu ya damu kwenye ardhi, maana yake ni kwa habari ya adhabu ambayo Mungu anaitengeneza na kuiachilia kwa wahusika ambao wako kwenye hiyo ardhi. Kumbuka tunaposema kwa habari ya ardhi, tunazungumza kwa habari ya falme na mamlaka katika spiritual realm. Tunazungumza kwa habari ya falme na mamlaka. Tunapozungumza kwa habari ya kiti cha utawala katika kila ardhi, katika kila ukoo kuna kiti cha utawala, na kiti hiko cha utawala katika ukoo ndicho ambacho kinabeba utambulisho wa huo ukoo. Ndio maana kuna koo nyingine ni za kichifu. Ndio maana kuna koo nyingine hawako katika uchifu, lakini falme na mamlaka ambayo iko kwenye huo ukoo. Uchawi. Unaweza ukaomba ulinzi wa mume wako, au mume wako aache pombe, au aache korofi ambao wanao. Kuna maombi ukiomba hautasolve tatizo, ila kuna maombi ambayo ukiamua kukaa kwenye nafasi, kumbuka we ni mgeni kwenye hilo ardhi, we ni mgeni kwenye hiyo ardhi, ila kuna kitu ambacho kinaitwa agano ambalo limekuingiza katika hiyo ardhi. Kwa hiyo hata kama we ni mgeni katika hiyo familia, katika huo ukoo, aidha unaoa au kuolewa, maana yake the moment agano linapotengenezeka, na kinachofanyika pale ni spiritual assimilation. Ni nini kinachofanyika pale? Ni wewe unageuzwa kuwa kwa namna na utaratibu wa kule ambako agano limekupeleka. Ndio maana kuna watu ambao kabla hawajahamia kwenye ardhi ya ugenini kwenye kuolewa, hawakuwa wanaumwa kipanda uso, walikuwa na uwezo wa kuwa na pesa, Na wengine kipindi cha ujana wao waliconceive wakafanya abortion kama 3 4, lakini anashangaa the moment ameolewa hawezi kuconceive. Kama ni fedha hawezi kukusanya. Maana yake ardhi ulioiendea. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama kwenye ile ardhi, nazungumza kipengele cha assimilation, kama kwenye ile ardhi lugha yao bomoa bomoa tutajenga kesho, utakuta kweli wakienda baa ni wanabomoa bomoa kweli, wakiwa na perception ya kwamba kesho tutajenga. Kama kwenye hiyo ardhi lugha yao ni kujenga nyumba kuishia kwenye magofu, maana utajikuta ya kwamba kila ukijaribu kujenga nyumba haimaliziki. Kama lugha ya huko kuna premature death, kifo cha kabla ya wakati, utajikuta ya kwamba ndani ya nyumba yako pia mna experience vifo vya kabla ya wakati. Kuja nitoe mfano wa hukumu ya damu. Niliattend kesi ya mtoto mmoja wiki hii iliyopita. Kilichomleta aje kwenye prayers ni shida ya pumu na hasira. Yaani mama yake anasema yuko form 5 si form 4, akasirika ndani. Yaani paka baba naye anaanza kumbegi mtoto wake. Yaani imagine you are a father. Yaani ni hasira ambayo akianza kufoka ndani hakuna anayeweza akamkabili. Lakini anateswa na kifua several times. Kuna wakati namuombea ile hali ya pumu kweli ikatokea. Sasa mimi sijawahi kuona mgonjwa wa pumu inakuwaje, ila niliokuwa nao ananisaidia kumshika alijinyosha kama vile anakatika. Yaani kama vile ndio end of story. Wakati tunaomba ikainuka falme na mamlaka ambayo ndio imemhold kwenye miaka yake yote. Inasema inawezekana vipi wakati uhalali tulionao ni kwa sababu ya damu ya babu iliyomwagika kwa sababu ya kuuawa. Yaani babu yake, sikumbuki ilikuwa kwenye kizazi cha ngapi, sikumbuki alimwaga damu ya mtu au ya kwake ndio ilimwagwa. Iko ndicho kilichotoa permit, ruksa. Wakasema na mama yake na kelele, kwa maombi yake alimprotect mtoto. Angalia, mama aliomba kwa kuwa ameenda kwenye familia nyingine na yeye ni mgeni, agano limemuingiza. Do aliomba, mtoto hakufa akiwa tumboni, lakini bado mtoto amezaliwa akiwa ana issues. Nisikilizeni, ambao tayari umeingia kwenye agano ambalo umeliingia, either ni baya ni zuri, you are there, no excuse. Unapotafuta marekebisho kwenye ardhi hiyo ya kule ulikotokea, ni lazima uangalie adhabu ya damu imeleta madhara gani kwenye familia ulioko. Ukiomba tu Mungu tubariki na fedha, hii hukumu ya damu inainuka. Hii hukumu ya damu ikiinuka, hakuna baraka ambayo uta experience. Unapoomba kwa habari ya uzima, perfection kwa watoto, maisha yenye ubora, hii hukumu ya damu inainuka. Kwa nini hukumu ya damu inainuka? Kwa sababu kinachowaunganisha, kinachotengeneza nasaba, sema nasaba, Kinachotengeneza nasaba, ndani yake kuna mnyororo unaounganisha watu wa hiyo nasaba. Naposema watu wa nasaba, watu wa damu moja. Bwana Yesu asifiwe. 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 Hukumu ya damu ni hukumu ambayo inaunganisha. Na tunapozungumza recent, tunapozungumza ajenda ya damu, maana yake tunazungumza kwa habari ya falme na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau mnyororo unaunganisha generation ya kwenu, inawaingiza katika maisha ya utumwa. Na hata tunapozungumza, kuna watu ambao maisha yako ukiangalia ni ya kutumika tumika tu. Zaburi 106 mstari wa 37.
Walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani.
Listen to me. Mtoto akizaliwa, Biblia inaposema wana wao na watoto wa kiume na binti zao watoto wa kike. Mtoto anapozaliwa spiritual, kwa kipindi kile kwenye kitabu cha Hesabu anasema kuanzia wiki ya 3 mpaka ya 4 ndio wanatolewa. Kwa kukabidhiwa kwa mtoto ni ile hali baada ya mtoto kuzaliwa, kule anakoenda kusajiliwa. Nchini kwetu Tanzania, mtoto anatambulika kuwa mtoto ambaye ni raia wa kwenye ardhi ya Tanzania sio tu baada ya kuzaliwa, no. Ndio maana unapewa tangazo la kwenda wapi? Rita. Mtoto akisasajiliwa Rita, ndo anabeba identity, kitambulisho ya kwamba huyu ni Mtanzania, ana haki za kisheria na ataishi chini ya sheria ya Tanzania. Katika ulimwengu wa kiroho, kwenye familia nyingi na koo nyingi, watoto wengi wakishazaliwa, hata asipopelekwa physical, kitakacho muhold kumkamata ni mfumo uliokwisha tengenezwa ndani ya familia, kwamba usajili wa mtoto ni pale ambako mtoto anakabidhiwa kwenye madhabahu ya familia, mahali ambayo ndani ya ardhi ya familia mtoto anakotokea kwenye chimbuko lake. Mfano Wachaga lazima akapitishwa kwenye kichumini cha nyumbani kwao. Wengine mme advance nowadays, mnasema tunaenda tu kubatiza, lakini mnamwaga damu kwa utaratibu. Laiti ungejua balaa ambalo unatengenezea mtoto wako, utakuja kufa, utaoza kwenye ardhi, lakini mtoto wako ataanza kupambana na vitu ambavyo yeye hakuwa aware, lakini wewe ulikuwa aware kwa sababu ya kuhofu wazazi wako. Watanielewa vipi? Mbona watoto wangu, mbona wakaka zangu wote walikabidhiwa? Mtoto anapokabidhiwa kwenye altar, kwenye madhabahu ya hiyo familia, aidha amepelekwa physical au hajapelekwa physical, usajili wake unategemea kile ambacho kilikwisha anzishwa ndani ya ardhi ya familia, kwa sababu kule ulikosajiliwa ndiko ambako kumebeba uhalali wako wa afya yako, uchumi wako na kila kitu. Biblia inasema Yesu baada ya kuzaliwa, wazazi wake walimchukua. Listen to me. Wazazi wake walimchukua kwa mujibu wa mila na desturi. That's Bible. Kwa mujibu wa mila na desturi, Yesu alichukuliwa akapelekwa hekaluni. Yesu akapelekwa wapi? Hekaluni. Pamoja amezaliwa, watu kutoka mbali wamempelekea fedha na dhahabu, ishara ya heshima, lakini bado muhuri wa kusajiliwa ulikuwa bado haujagongwa. Zikachukuliwa sadaka, wazazi wake wakaenda madhabahuni, na walipofika madhabahuni wakiwa na zile sadaka, wakafanya ibada ya kumkabidhi Yesu kwenye madhabahu. Nazungumza Yesu, yaani nazungumza Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikabidhiwa kwenye altar, kwenye madhabahu, na alipokabidhiwa kwenye madhabahu, sadaka zilitumika kutengeneza association, unganiko lake likafanyika kwenye madhabahu, na vyote vilifanyika katika ardhi ya Bethlehemu ya Yuda. Katika ardhi ya Bethlehemu ya Yuda. Vitu vyote vilifanyika katika ardhi ya kwao. Akiwa yuko kwenye hiyo program ya kukabidhiwa, ndipo alitokea mzee Simeoni. Mzee Simeoni alipotokea akatangaza mwisho mwanzoni wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haya sasa, babu yako alikutangazia nini wewe? Bibi yako alikutangazia nini? Au ndo alikurushaurusha akasema, yani nimepata mtoto wa kike, mke wangu huyu, yani babu akakuoa kwanza. That's why mimi mtoto wangu alipozaliwa ilikuwa sijaje nani aseme, hey, umetuzalia kijana mweupe. Mume wangu namwambia shut up. Hata kama namwambia shindwa kwa jina la Yesu Kristo, huyu sio wa kwako. Kwa sababu gani? Huyu mtu anaitwa mchumba wangu na babu 10. I have a friend of mine, namzungumziaga several times hapa. Wakati anazaliwa kwenye wodi yao Muhimbili, alikuwa ni mtoto pekee wa kiume. Nesi wa dhamu, maana yake ndio mwenye sauti kwenye hiyo dhamu ya wiki nzima, akasema amepata wake wengi sana kwenye maisha yake. Ikiwa kuna kitu kilimtesa ni how to handle women. How to handle. Mpaka tulipo dig in, angalia na link ambayo ilikuwepo. Mkunga wa dhamu alikuwa ni kuhani wa madhabahu ya mahali pa juu sana kwenye maeneo ya witchcraft, uchawi. Na bibi yake alikuwa ni mkunga wa jadi kijijini, ambaye na yeye pia bibi ni kuhani wa mahali pa juu sana kwenye maeneo ya witchcraft. Reason, kuna limitation zikiwepo kwa sababu ya hukumu ya ardhi, hata uwe wapi, signal zitakufuatilia. Unapoenda kufanyiwa usajili kwenye altar ambayo sio ya Mungu. That's why sisi hapa kwenye kuweka watoto wakfu, waga tunamkabidhi mtoto kwenye madhabahu ya Mungu aliye juu sana. Ndio maana ninapokuaga na kabidhi kwenye madhabahu, ni lazima atamke unabii juu ya maisha ya huyo mtoto. Kwa nini? Maana yake turning around ya mtoto inategemea na mahali ambako ameenda kufanyiwa usajili. I was listening to one pastor.
Akasema, nafikiri huko Ghana, West Africa, akasema oda ya kanisani kwake inapofika saa ya mzazi kukabidhi mtoto, ni lazima mzazi aende kanisani na kiti kimoja, kama ni mapacha, kwa idadi ya mapacha waliokuwa nao. Anasema kile kiti atakapokuwa anawekwa wakfu kwenye madhabahu, kile kiti kitawakilisha nafasi ya mtoto ndani ya ufalme wa Mungu. Though it's a physical thing, lakini spiritually kina maana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia inapofika saa ya mtoto kukabidhiwa ni saa muhimu sana, kwa sababu ndipo future ya mtoto inagongwa muhuri. Kama andiko anasema walikabidhiwa kwa mashetani, maana yake ni kule ambako kuna ile miungu mingine watoto walipokabidhiwa. Maandiko anasema, not me, maandiko, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliotoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu, ardhi ikatiwa unajisi kwa damu. Kuna mwaka niliendaga kufanya research kwenye ardhi ya mkoa fulani, naweka reserve, kijiji fulani naweka reserve. Nimefika tu day one, nikasema nafunga siku zote hizi wewe. Nimefika tu nakanyaga tu hivi, nimetoka nyumbani nimefunga mpaka nimetua kule nimefunga. Jioni ile sehemu ya retreat ni ya masista, nikapata chakula kizuri, naenda tu kulala hivi. Ma nini anaitwa haya kwenye koo, hata sijui alitokea wapi. Nikasema siachi fasting yangu mpaka kieleweke. Nikiingia kuomba, vichomi, mapigo ya moyo kwenda mbio kama kawa. Najiuliza mbona sina shida. Nikatoka nje ya zile nyumba, nikaenda nikachukua udongo, nikarudi nao chumbani. Na huku naangalia kidogo walinzi wasikuone, kwa sababu mambo ya kiroho, unajua mimi I don't understand people. Ukifanya kitu cha kiroho wanaweka consideration, uchawi uchawi huo. That's a big problem. Yaani ni ignorance ya hali ya juu ambayo imefunga hata watu wamtafutao Mungu wanashindwa kupenya kwenye maisha yao. If you don't understand anything cha kiroho, kiache. Kuna yuko anayekielewa na kinamvusha kwenye maisha yake. Nikarudi, mlinzi akuniona, nikarudi ndani, nikaanza kuomba rehema. Kilichonipeleka ni ajenda nyingine, lakini niliyokutana nayo kesho kutwa yake jio mchana, nikatoka nikamwambia mkuu wa ile retreat center, nikamwambia naomba mtafutie babu anayejua historia vizuri ya hii ardhi. Nikamleta babu, babu habari yako babu, una sukari? Unajua kuna mikoa mingine sukari the big deal, eh? Nikaenda naye dukani nikamnunulia sukari za kutosha, mchele, huku nazungumza naye. Kumbe kuna kitu ambacho Mtakatifu ananiambia muulize. Nilivyomuuliza akaniambia nitakupeleka ila mimi sitahusika. Akanipeleka kwenye bonde, bonde ambalo lina sehemu kuu hizi ngapi? Mbili. Na yeye hakushuka kule chini, akaniacha juu. Huko juu akaishia tu kunionyeshea madhabahu mbili kuu ambazo zinashikilia lango la iko kijiji. Akaniambia huko chini kuna sehemu kuna nyoka dume na nyoka jike. Tambiko lolote ambalo linafanyika la kukabidhiwa watoto wanapozaliwa, tambiko lote linapofanyika kwa kufungwa uzao wa kwanza au wa mwisho, maana yake miscarriage zote, miscarriage zote, miscarriage zote, wakunga wanachukuaga wale watoto. Maana yake mama akienda hospitali akazaa mtoto akafa, Hana ruksa, au labda aibe toka kizazi na kizazi, hana ruksa ya kumchukua yeye na kwenda kumzika. Ni atatafutwa kijana wa kiume na kijana wa kike, na mbuzi ambaye amechinjwa anaachwa nusu, damu inatoka, anapelekwa kwenye lile bonde ambako kwenye bonde kuna maji ambayo hayaendi. Alafu wakifika wanatupwa. Ni Tanzania na ni kabila fulani. Mzee ananiambia, wewe si mtumishi kweli? Itabidi uniombee tu baada ya hiyo, maana natoa siri za ndani. Nikamwambia hakuna shida, tumia imani yangu. Kwa hiyo ninashuka kwenye bonde, yeye yuko juu. Ananiambia vipi, umefika? Yaani unatenda hivi unataka kuanguka, unaenda hivi unataka kuanguka. Nikafika kule chini, kweli kabisa kuko kimya, kiko kimya, kimya. Kuna kimya kikuu, kuna kimya kikuu. Unaweza ukaelewa ndani yangu nilikuwa na nena kwa lugha kwa namna gani. Na kipindi hiko nilikuwa niko single. Kunaambia tu Mungu ni rescue. Ni rescue Mungu. Ni rescue. Ni rescue. Ni rescue, ni rescue. Nimevaa koti jinsi nimeikunja paka huku, na kuna baridi ambayo sijawahi kuiexperience. Kuko kimya. Nikafika nikashuka paka sehemu ya kwanza ambako kuna nyoka, wanasema kuna nyoka nani? Dume. Nikaenda kweli, maji hayaendi wala hauzami. Nikaanza kuomba humo ndani. Nikaomba, nikaomba. Hizo picha ziliharibika kwenye iPad yangu nyingine. Lakini nikaomba, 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 nikaomba. Nikaomba kwa dakika 45 katika hali ya machozi. Kumbuka mimi sio mwana kijiji, weko kijiji. Nilipotoka hapo nikaenda sehemu ya pili. Na juu kuna shule moja maarufu sana sitamki ya wasichana. Nilipomaliza nimemkuta babu ana pressure kweli kweli. Kwa sababu nilihakikisha namwachia simu yangu na wallet yangu ili asiniache, maana njia ya kurudi kule siijui. Niliporudi hotelini, tukiwa tunaelekea, ananionyesha, ananiambia hili ni boma la kina fulani kwenye ardhi hii, kwenye ardhi hii, kwenye ardhi hii. Hawa hawatoagi damu za mbuzi, hawa wanatoaga damu za ng'ombe na damu za watu. Hao kuzika kila mwaka kwa mfululizo hapa kijijini ni kitu cha kawaida. Akaniambia nyumba hiyo zika yao ikoje? Kaburi likishachimbwa, hata kama watu ni wasomi kwa namna gani wataweka na tiles, lakini lazima wazee watatangulia kwenye kaburi wamwage damu kabla ya zege kuwepo. Na lazima wale ambao wamezaliwa hata kama watafika lazima waje kwa haraka kuzika, na wakija kwa haraka kuzika ni lazima ile sehemu ya damu ya yule ng'ombe ambaye anachinjwa au mbuzi lazima na wao wapakwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa, nikaendelea, sikuzurika, ashukuriwe Yesu wa Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka hapo nikarudi zangu kwenye mji mkuu Swa, nikarudi zangu da. Lakini ilikuwa ni experience ambayo nafikiri Mungu alikuwa ananiandaa kwa habari ya mambo kama haya ardhi. Unajua, nikuelezee unaweza kufikiri the created story, lakini mahali ambako nimefika nikaelewa kwa nini bibi zetu wakati wanajifungua makuhani walihakikisha ya kwamba kondo la nyuma lazima likatupwe. Sasa watoto wa TTCL wa 4G kwa kasi wengine hawaelewi kondo la nyuma baada ya kujifungua nafasi yake. Ndio tunapozungumza deliverance, tunazungumza kazi ya risi ya msalaba ambayo ilikuja kufanya ya kutuondoa sisi ndani ya vizazi vyenye uharibifu.
Halafu ndo uokoke. Yes, Yesu utakuwa naye. I'm telling you, Yesu utakuwa naye. Mbinguni utaenda, ila kuna mambo kwako itakuwa ni historia. Sasa kama hutaki mambo kwako yawe historia kwenye haya maisha, ufurahie baraka za Mungu ambazo ameziachilia kwetu kupitia makabila 12 ya Israeli, ni lazima upite kwenye haya mambo ya kufunguliwa. Neema utakuwa nayo, kuomba utaomba mpaka moto utashuka, lakini kuna level ambazo hautafika. Maandiko yanasema nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Ndiko pale Mungu anaamua kutengeneza hukumu kupitia nini? Damu. Yeremia 22 mstari wa 28 mpaka 29.
Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao
Mbona wametupwa yeye na katika
wake, na kutupwa katika nchi wasioijua? E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Mstari wa 30. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Listen to me. Hukumu inapokuwepo katika ardhi inategemea sana na walioketi kwenye kile kiti, na aliyeketi kwenye iko kiti akasababisha hizo hukumu kupita. Naposema kuketi kwenye kiti, maana yake ni nafasi ya uongozi ndani ya familia. Hapa tunazungumza kwa habari ya kiti cha enzi cha Daudi, lakini katika upande wa Yuda, Yuda ilitawaliwa na kina Ahabu, walioa kina Yezebeli, waliketi kwenye kiti cha ufalme na walifanya vitu kwenye ardhi ambavyo si sahihi, na vikatengeneza hukumu juu ya ile ardhi. Ukisoma mstari wa 6, Yeremia 22 mstari wa 6, Biblia inasema, kwa maana Bwana asema hivi katika habari ya nyumba ya mfalme wa Yuda. Katika nyumba ya mfalme wa Yuda, maana yake inahusisha watu ambao wako kwenye hiyo nyumba, kwenye huo ukoo, kwenye huo ukoo, kwamba kile kilichofanyika katika ule ukoo kupitia kiti ambacho kipo katika ukoo, maandiko yanasema, wewe u Gileadi kwangu na kichwa cha Lebanoni, ila hakika nitakufanya kuwa jangwa na miji isiyokaliwa na watu. Mungu anasema kwa habari ya nyumba ya Yuda, Gileadi, nyinyi nitawafanya kuwa jangwa katika ardhi. Maana yake ardhi nimewapa, lakini ardhi yenu itakuwa kame. Survival yenu kwenye ardhi itakuwa ina ukame. Maana yake watu ambao wanatokea hapo Yuda, inapokuja kwenye eneo la baraka zao kwenye ardhi, hawataona mkono wangu mimi Mungu kwenye kuwabariki. Hawataona mkono wangu mimi Mungu kwenye kuachilia uzao wa watoto wenye ufahamu. Hawataona mkono wangu mimi Mungu kwenye kuachilia maisha ambayo yatabeba tafsiri sahihi ya baraka ambazo mimi Mungu nimeziachilia. Maana yake watakaa katika jangwa. Maana yake wanaweza wakasoma, lakini watafanya kazi. Lakini pamoja watafanya kazi, watafanya kazi katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hautakaliwa na watu. Maana yake hautapata kibali mbele za watu. Kuna watu hawana kibali kazini. Kinachopelekea hauna kibali ni nini? Shida ipo kwenye ardhi. Kuna hukumu Mungu aliachilia kwa sababu ya damu. Akasema hawa Ninawafanya kuwa jangwa. Lakini kitu cha pili, hawatapata kibali mahali popote. Ndio maana hawatakaliwa na watu. Unajua kuna mtu anavaa shati la 150,000 na kuna mtu anavaa beba beba 5,000. Lakini anayevaa na mtumba anaonekanika yuko smart kuliko yule anayevaa nguo ya gharama. Issue sio mwili, issue sio rangi. Issue, je, wewe kwenye ardhi ya kwenu mliambiwa mtakaliwa na watu, hao watu hawatakaa? Kuna ofisi hazijatengenezwa, ziko jinsi zilivyo, lakini zina wateja wengi, na kuna watu wamodify ofisi zao, lakini bado wenye ofisi nzuri wanajangwa. Kuna watu wamesoma lakini wako kwenye jangwa, hawapati kazi, hawapati vibali, wako kwenye jangwa, wako kwenye jangwa. Maandiko yanasema, nami nitaufanyia tayari watu wenye kuharibu, kila mtu na silaha zake. Inapokuja kesi ya ardhi, usisahau wanaokuja kuharibu. Ikiwa ardhi ni kitu ambacho kinahusisha uumbaji wa Mungu mwenyewe ambaye alitengeneza, inapokuja saa ya uharibifu ambao Mungu anatoa access ya uharibifu, watu wanaokuja kuharibu, maana yake wanakuja wakiwa wana uhalali. Kwa hiyo ndio maana kufunguliwa kwetu kulikuwa kwa njia ya damu ya rehema, kwa sababu vyote vilivyotushikilia vimetushikilia kwa sababu ya uhalali. Kwa hiyo unaweza ukaelewa, kuna mifungo umefunga, kuna maombi umeomba ya mnyororo ya saa 9 za usiku, umekemea mpaka sauti imekauka. Kumbe ni sawa tu na mwanajeshi anaenda vitani, anachukua risasi, harengi sehemu husika. Ikiwa kuna kitu ambacho kinampa furaha devil, ni zile oversleep zako, kushinda kwako na njaa ukiwa umefunga, alafu hautarget sehemu husika. How do you spend your time mbele ya uso wa Mungu? Kwa sababu usifikiri devil is happy wewe ukiwa huru. Kuna vitu utaomba leo vya ukombozi vinaweza visikunufaishe wewe mpaka kufa kwako, lakini there's a day uzao wako, wajukuu wajukuu watakula bata, wataspendi kwenye hii dunia wakifurahia machozi yako wewe ulioomba. Kwani sisi wazazi tunahangaika kujenga jenga manyumba, kwani tutazikwa nayo? Si kwa ajili ya watoto. Nao siku moja waseme kwamba baba yangu wakati ananiozesha alinipa zawadi ya nyumba. So wazazi, kuna wazazi ambao ni wakoloni, yaani mambo yamebadilika. Kama wewe ulihaso ukajenga, mjengee, umpe siku ya harusi akakae, ili asimnyanyase mtoto wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ufalme wa Mungu utatekwa na watu wenye. Yes. It is true. Ukiokoka, ya kale yamepita. Ya kale kupita maana yake ni kweli unasamehewa dhambi zako, lakini kuna vitu ambavyo you must fight. Hii dunia ni lazima uvae jaketi la mapambano. Wakati naanza utumishi nilijua nitakuwa safe, ni mahali ambako hakuna vita. I'm telling you, nikikuvalisha jaketi langu unaweza usilale wewe ukalisaini. Yaani kuna saa mshale wa huku watu wamekufyatua hujapoa, unakuja kuinuka mwingine wa huku. Unarudi kwa boss, boss anakwambia ulimwenguni mnayo dhiki kuu, lakini jipeni moyo mtashinda. Wakati mwingine unakula pilau, you don't feel taste ya pilau. Unaridhisha tu familia kwamba baba amekula nyumbani, lakini aliyoko kwenye moyo kwa habari ya ufalme na mazingira yalivyo magumu, ni lazima uvae jaketi la mapambano. Ndio maana mimi waga siungi mkono mtu ambaye anataka kuresign kazini, aachie tu kiti kusema mapambano. Pambana. Heshima duniani inakuja kwa kupambana, sio kwa uvivu, sio kwa kulala, sio kwa kunyosha miguu.
Hamna asiyependa kulala. Haleluya. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Hao ni mambo ya nini? Ardhi. Maandiko yanasema nao watakata mielezi miteule yako na kuitupa motoni. Mielezi ni fito ambazo zilikuwa zinatumika kujenga nyumba za kifalme na nyumba za watu ambao maisha yao yako juu. Maandiko yanasema fito hizo zitakatwa, zitatupwa kwenye moto. Maana yake hakuna kitu chenye ubora. Hukumu ya damu inapokuwepo kwenye ardhi, watu wanaokaa kwenye hiyo ardhi, hakuna kitu cha ubora ambacho wataweza kukitengeneza na kikawa. Tumesema watoto wetu hawana akili, mpaka wengine wanasema sijui nilimwokotea wapi. Au kumwokota ulijifungua reba. Lakini kuna mti wa mwelezi umekatwa kwenye maisha ya watoto. Watoto wetu wanapigika, wanahangaika. Hata wewe umepigika, umehangaika, si kwa sababu yako. Ardhi ya kwenu kama iliachilia miti ya mielezi na watu wakaenda wakaikata miti ya mielezi, walipoiondoa wakatupa motoni, maana yake walihakikisha kabisa kile kitu kinaondoka. Maana yake ile miti itaenda kwenye moto, itateketea, itakuwa mkaa, itateketea, itatoa majivu, itaondoka. Cheki kwenye maisha yako, ni mara ngapi unasema wacha nijikwamue, nitengeneze maisha ya high standard. Kila siku nashuka, kila siku nashuka. Muulize mwenzako, mwambie neighbor, vipi mielezi yako ipo? Enchi, enchi, lisikie neno la Bwana. Maana yake ardhi haina alternative yoyote, inaambiwa ardhi sikia. Maana yake kama Mungu anaiita ardhi mara tatu, maana yake mimi ardhi Mungu ndio nimekutengeneza, lakini kwa sababu ya hukumu ya damu iliyoko ndani ya ardhi, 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 sikia neno litokalo kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Maana yake hukumu inapokuwepo kwenye ardhi, ardhi inaambiwa iandike, na kila kinachoandikwa kwenye ardhi maana yake kinaandikwa kisheria na ni amri ambayo inatoka. Kumbuka tunazungumzia watu wa Yuda, tunamzungumzia kiongozi ambaye anaitwa Konia, ambaye baba yake aliitwa Yosia. Yosia ni mfalme aliyetawala ambaye alifanya vitu vyenye kufaa mbele za uso wa Bwana, lakini alipoachilia kiti, mtoto wake Yekonia alipokuja kuongoza, alifanya vitu ambavyo havifai. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo viliharibu vizazi 14. Soma Mathayo. Kwa hiyo sizungumzi boma la watu ambao hawakuwahi kuexperience Mungu. Nisomee Mathayo 1:11. Mathayo 1:11. Maandiko yanasemaje?
Mathayo 1:11. Yosia akamzaa Yekonia na Yekonia na ndugu zake.
Akamzaa nani? Akamzaa nani?
Yekonia
Yekonia na nani? Na ndugu zake. Sikiza kwa makini hapo. Akamzaa Yosia, akamzaa nani? Yekonia. Na alipozaliwa baba yake Yosia, baada ya kuondoka, mtoto wake akaketi kwenye kiti. Yekonia alipoketi kwenye kiti, alikabidhi uzao, alikabidhi ardhi katika damu na udhalimu na udhalimu. Ikafika mahali Mungu akakasirika, akasema kwa habari ya Yuda, kwa habari ya Yekonia. Nazungumzia Yekonia anatokea kwenye kizazi ambacho cha kipekee. Maandiko yanasemaje?
Subiri kidogo hapo. Nchi kila Bwana. Maandiko yanasema andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Sema hana watoto. Hana watoto. Haimaanishi ya kwamba Yekonia hakuwa na watoto, bali kwa sababu ya vilivyofanyika kwenye ardhi, adhabu yake ni kwamba watoto wake hawatalisi chochote. Ndio maana baada ya yeye kutawala kuondoka, watoto wake wote waliofuatia hawakukaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi babu yao. Kwa nini hawakukaa kwenye kiti cha enzi? Kwa sababu ya adhabu iliyoachiliwa kwenye ardhi. Na ardhi inaambiwa andika hiki kitu. Ukishaandika hiki kitu kwenye ardhi, maana yake huyu mtu hatakuwa na watoto, maana yake hatakuwa na urithi. Hujawahi kuona baba anafanya biashara vizuri kabisa, anapambana watoto wake wafuate nyendo zake ili akifa apate wa kumrithi. Baba daktari anapambana, wanaye naye wawe daktari. Watoto wanasema hatujaandikiwa sisi. Kwa taarifa yako, kwenye kila familia kama kuna daktari, mwalimu, ni lazima kwenye iko kizazi watazaliwa watu wa namna hiyo. Unapeleka mtoto wako, nenda VCB hapo, anakuletea O. Unaanza kujiuliza why? Bwana Yesu asifiwe. Why? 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 Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kumbe kuna kitu kimeandikwa kwenye ardhi. Na nilikwambia ardhi ndio inatoa chakula, ndio inatoa maisha. Nilikwambia siku ya kwanza. Ayubu akasema kwenye ardhi ndiko chakula kitokacho. Unashangaa kwa nini hivi haviendi? Hawa watoto nimewaokota wapi? Haujawaokota, bali hakuna urithi unaoachiliwa. Kwa baba akifa, navyo vingine vinakufa. Usifikiri kitu rahisi, baba anakufa anaacha nyumba, watoto wanagombania kuiuza wagawane pesa. Ndio maana misiba ya sisi black people ina mambo chungu mzima. Sisi watumishi tunafahamu. Mimi sitaenda mikoa mingi kwa ajili ya kuamua kesi za mirathi. Na mzee amekufa, ameandika pale wili. Na Anita ananisomea, ananiambia mtumishi, nishatoa agizo kwenye will kwamba siku ya 40 wakukatie tiketi. So ya basi sasa. Sio kaniandika kwenye will yako nikatie basi. Tiketi siku ile ya mwisho uwepo. Nimeshuhudia kadhaa. Unajaribu kushauri watoto wako 12. Unajaribu kuwashauri. Sasa wale ambao sasa hii Yuda wanapogombana sasa, wakati nimehesabu rahisi ya kwamba hiki kisiuzwe kwa sababu kodi inakuja $8,000, msiuze hii kodi, mtagawana, lakini na kizazi chenu nacho kitafurahia kwamba babu alikuwa na ploti Masaki, tuuze tu. Kuna moja nilienda, watu walikodi magari kutoka hapa mpaka huko. Yaani mtu anaenda kwenye kukodi magari, anakodi gari. Wengine walikodi marenji, wenye mani ndogo walikodi Voxy, wanajua kwamba mzigo unaenda kugawana. Tumekaa kwenye kikao na wamekuja na mganga wao. Bwana Yesu asifiwe. Wanasheria wanasoma pale, na wanasheria wakisasoma tu will, magari yao yanakuwa yako nje na wasubiria hao shwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Unapokuwa una uzao ambao umefutwa kwenye ardhi, huo uzao chochote utakachowaachia hawawezi wakakiendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma hapa kwenye hiki kizazi, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati ule wa uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli. Kagua kwenye Biblia yako, watoto wa Yekonia hawakuti wakikaa kwenye kiti cha utawala cha Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi haya mahangaiko ambayo leo yapo, inatakiwa mtoto anamaliza form 6, unajua anatakiwa asomee nini, lakini kwa kuwa ardhi imewakataa, tuangalie labda saizi soko kubwa liko kwenye wanaosomea uhasibu, unampeleka kwenye uhasibu, atamaliza mtoto wako, hatazunguka na karatasi lake lile la degree yake uhasibu. Lakini kuna mtu ambaye kwao ardhi imeandika baraka, amemaliza chuo leo, baada ya wiki mbili kazi. Bwana Yesu asifiwe. That's why we are here, kutengeneza hayo mambo katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba mtu huyu atafanikiwa siku zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Naishi hapo. Hakuna mtu katika uzao wake atakayefanikiwa. Hakuna mtu katika uzao wake. Mimi ni mzazi na mtoto na nitaendelea kuwa nao watoto. Mara zote ninachokitafakari kwenye maisha ya mtoto wangu ni destination yake. Itabeba uhalisia wa namna gani? Kote kusoma huku from kindergarten mpaka wapi, zote hizi tu ni matayarisho. Wako wanaosoma Kayumba na bado kwao wameandikiwa baraka, wanafanikiwa. Na wako ambao kuna watoto ambao wakiwekewa ugali hawabembelezwi mara mbili, angalia wakwako mpaka fimbo, vitisho. Lakini hata hawa ambao wanaishi kwenye hard time wanafanikiwa. Lakini kwa nini sisi ambao tunapambana, tunalala muda umeenda, tunapambana mara umesikia hiki kinafanyika, unafanya, kwa nini hakuna matokeo? Ni kwa sababu kama kuna kitu kimeandikwa kwenye ardhi na iko kitu kilichoandikwa hakiruhusu uzao wako. Nimekupa mfano wa Yosia, aliacha mtoto Yokini akakorofisha kwenye ardhi. Alipokorofisha kwenye ardhi, yeye hakupata urithi tena, hakupata mtu ambaye. Ndio maana kuna saa mtu akifa kwenye familia, wanafamilia wanajuana, utasikia wanalia, tutapata wapi mtu mkarimu kama huyu? Maana yake kwao tunda la ukarimu halipo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunao kwenye misiba, tutapata wapi jamani? Mimi huyu ndo alinileta Dar es Salaam, huyu alinipa mtaji kwa mara ya kwanza. Maana unajua kabisa walikuwepo wengi wenye kukusaidia, lakini hawakuweza kukusaidia. Na tuna watu namna hii. Ardhi ikiharibiwa, kizazi kizima kinafungwa kwenye mnyororo kwa hukumu ya damu. Nakwambia, unaweza ukamtafuta Mungu as much as you can, lakini kuna vitu usipojua wapi pa kugonga. Wapi pa kugonga. Nilikuwa naangalia movie moja siku moja kwa bahati mbaya, Sebren, nikaona jamaa ametekwa, na alivyotekwa ndo alikuwa yeye kiongozi wa uharibifu wa ugaidi kwenye hiyo movie. Unajua picha linasemaje sasa? Alipochukuliwa, wakawa wanajaribu kumuuliza, hajibu. Akaletwa kijana ambaye ametoka kwenye mafunzo ya kuhakikisha mtu anazungumza. Sheria hairuhusu mtu kuua akiwa anahojiwa. Na jamaa ametekwa na mke wake na watoto wake. Ilipofika saa akaambiwa tunamaliza mke wako, hata hakujibu. Kwa akasema hata tukimuua mke. Akaja yule bwana mdogo akasema ninamaliza watoto wako.
Jamaa alivyoshuti mtoto wa kwanza, jamaa wa pili akasema siri yote. Kwa nini? Alijua kabisa hata kama mimi watanimaliza, lakini uzao wangu ukibaki, wataendeleza kanuni za nyumba yangu, wataendeleza kama ni ugaidi watauendeleza. Usiposhughulika na ardhi, utamteka mtesi wako. Badala ya kumpiga kwenye miguu, utampiga kwenye shavu, na yeye atakugeuzia shavu lingine.